Napenda niwashukuru wanajumuiya wenzangu katika parokia hii, lakini niwashukuru pia Watanzania wote ambao walituombea na wakaliweka taifa hili mikononi mwa Mungu, na hii ni kwa madhehebu yote. Na katika kipindi chote cha kampeni tuliweza kuanza salama na kumaliza salama, na mkatupatia kura nyingi sana. Asanteni sana Watanzania. Narudia kusema ushindi huu si wa chama changu tu, bali ni ushindi wa vyama vyote na ni ushindi wa Watanzania wote. Kwangu mimi niliyochaguliwa na wengine waliochaguliwa, tutaendelea kubaki na deni kubwa, deni kubwa sana la kuwatumikia Watanzania. Kwa hiyo tunahitaji maombi yenu siku zote ili haya tuliyoyaahidi kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania tukayatimize kwa upendo mkubwa. Kwa hiyo sala zenu, ndugu zangu Wakristo na wasio Wakristo, zinahitajika sana ili nikatimize matumaini yenu ya kulijenga taifa letu na kujenga uchumi mpya wa taifa la Tanzania. Ninawashukuru sana Wakristo wenzangu na Watanzania kwa kuendelea kuliweka mikononi mwa Mungu taifa hili. Tuendelee kusali, taa zetu zisiishiwe mafuta kama mafundisho ya leo tuliyopewa. Taa zetu siku zote zikawe na mafuta ili tuweze kushiriki ufalme wa kweli na Mwenyezi Mungu. Mungu aendelee kutujalia, Mungu aendelee kututunza, na siku zote tuendelee kumtanguliza yeye, kwani pasipo yeye sisi hatuwezi kufika popote. Ninawashukuru tena, asanteni sana. Nawashukuru, asanteni Watanzania, asante Watanzania, asante Watanzania. Nina deni kubwa kwenu, na Mungu anisaidie nikatimize haja za Watanzania katika kuwatumikia nikiwa mtumishi wenu. Nawashukuru sana.